Jina langu ni Maria Pila kutoka SAJABE Online Television. Nipo hapa katika ndaki ya elimu Chuo Kikuu cha Dodoma katika maadhimisho haya ya siku ya ukimwi duniani. Yapo mengi tutakwenda kujifunza kutoka kwa wenzetu ambao wameweza kutuandalia tukio hili zima. Karibu, ungana na mimi.
Kwa majina ninaitwa Pascal Lucas, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nipo mwaka wa nne, ni mwenyekiti wa The University of Dodoma UDOM Health Club. Ni association ambayo inahusika na masuala mazima ya health promotion activities ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante, maandalizi yamekwenda vipi?
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yalikuwa vizuri. Tumeshirikiana na association nyingi ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambapo zaidi ya association saba ziliweza kuhusika kwenye maandalizi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja ule, maandalizi yamewezekana na event imekuwa successful.
Mimi najua nyinyi kama nyinyi kusimama peke yetu hatuwezi. Je, vipi kuhusu sponsorship?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, upande mwingine pia huwa hatufanyi kazi wenyewe, lakini tunao wadau mbalimbali ambao huwa wanatusupport. Leo tulifanikiwa kuwa na wadau kutoka UNESCO wanao mradi wao wa O3 Plus, ambapo katika O3 Plus moja ya kipengele wanachodili nacho ni masuala ya maambukizi ya ukimwi au maambukizi ya VVU ndani ya kampasi za vyuo.
Mbele yenu ni katibu wa UDOM Health Club, mtu ambaye ameweza kuorganize tukio zima la leo. Atatueleza ni jinsi gani au namna gani ambayo ameweza kuitumia hadi tukio hili la leo linaweza kuonekana kama ilivyopangwa. Karibu.
Na nashukuru sana. Mimi nimeweza kufanya hili tukio licha ya kwamba nina kazi nyingi sana za darasani na kadhalika, lakini pia nimeweza kuunganisha association mbalimbali zinazopatikana Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kuunganisha makampuni kadhaa ambayo yameweza kutusaidia ili kufanikisha tukio letu la kuadhimisha siku ya ukimwi duniani.
Hongera.
Asante sana.
Mbele yenu ni mshindi ambaye aliandaa shairi kuhusu maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Atajitambulisha na tuambie ni vitu gani amefanya hadi ameweza kufanikisha jambo hili. Karibu.
Asante.
Kwa majina?
Naitwa Joseph Sentosi Dirisha.
Kwa nini umependa kuandika shairi kuhusu swala hili zima la ukimwi?
Kwa nini nimependa kuandika shairi? Kwa sababu mimi ni kijana na kama vijana sisi ndio taifa la leo na la kesho. So tunalo jukumu la kuendeleza haya mapambano dhidi ya HIV na AIDS.
Hongera kwa cheti hichi. Na nini wito wako kwa vijana?
Wito kwa vijana ni kutumia vipawa vyao kueneza ama kupambana na HIV na AIDS, kwa sababu sisi ndio vijana na hatuna namna nyingine ya kufanya.
Hongera, umependeza. Lakini je, umepima?
Ndiyo.
Ni mkurugenzi wa idara ya fedha ya UDOM Health Club. Vinywaji vyote tulivyokunywa, chakula na nini, huyu ndo alikuwa bosi wetu wa leo. Atatueleza bajeti yake imekaeje na kama kuna kitu kilipelea pia tutajua hapa. Karibu.
Asante.
Kwa majina?
Naitwa Asmani Abdalla.
Changamoto katika bajeti ilikuwaje?
Changamoto ni kwamba moja ya vitu ambavyo tumekutana navyo ni pale ambapo bajeti ilipangwa, lakini baada ya kufika kwenye event tukakuta tulivyopangilia na idadi ya watu iliyokuwepo ikawa sivyo. Kwa sometimes kwa lazima kuingia kwenye ile pesa ya dharura iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya kuweza kuaccommodate budget ya vitu watu ambao walikuwa wamehudhuria mahali hapo.
Hongera, lakini pia je, umepima?
Ndio, nimepima.
Fanya ngono zembe ukafikiri ni salama, hakuna usalama wa kuangaliana. Nenda kapime damu ili upate uhakika. Mimi hapa najali la sijui mwenzangu, sijui wa mwenzangu.
Ni lazima ukapime siku hii ya leo. Oh, oh.